Mechi yangu ya kwanza ni Yanga na timu ya taifa ya Tanzania.
Friend match.
Friendly match. Tunajiandaa kwenda Kisumu, Afrika Mashariki na Kati.
Naam. Mwaka 82 hiyo.
Hapo sasa ndio nakutana sasa Makumbi kutoka Pamba
Nakuja Yanga.
anakuja Yanga. Mimi Makumbi ametangulia kama wiki mbili. Makumbi anatangulia, mimi nakuja tunakutana naye Makumbi Yanga sasa. Uwanja wa Shamba la Bibi nimefunga goli mbili. Nafunga timu ya taifa, marehemu golini alikuwa ni marehemu Mambo Sasa.
Timu ya taifa.
Timu ya taifa Ahmed Bakaton malizia na Daudi Salum ndio akamalizia, mimi ndo nikafunga mbili. Ndio zikawashtua watu kusema kijana yule bwana atamsaidia. Lakini msimu huu mzima ndio sasa tulivyokwenda Nairobi sasa ndio tulivyokwenda kwenye challenge ndio tulipata jina mimi na Makumbi sasa.
Makumbi Juma, homa ya jiji.
Na ndio hapo Makumbi Juma akapata jina. Kwa sababu miongoni katika watu waliofanya vizuri, Makumbi alifanya vizuri kule. Mechi yetu ya kwanza na KCC ya Uganda. Kapteni marehemu Moses Msereko, Jimmy Kunda center half. Makumbi anafunga goli moja. Nampa pasi moja nzuri ya kichwa, naruka juu namuita Makumbi. Makumbi anapiga goli. Mechi ya pili tunacheza na Bata Bullets ya Malawi. Mimi na Makumbi tukafunga pamoja na Charles Boniface. Kwa hiyo nimetoka kule sasa. Lakini kwenye ligi simo. Kwa hiyo sasa hata nakuja nauliza, kocha wetu Rudi Gutendorf yule Mjerumani. Watu wanauliza wale Twins striker Yanga amewatoa wapi? Kigoma wale. Mmoja tumemchukua Kagera, mmoja tumechukua Pamba, lakini wote watu wa Kigoma, asili yao Kigoma wale.
Asili yao Kigoma.
Ndio tunakutana hapo sasa, ndio tunakuja kutikisa sasa. Sasa msimu uliokuja sasa 83 sasa. Mimi ndio nikaa nipo rasmi sasa.
Yanga Afrika.
Nipo rasmi sasa Yanga Afrika. Lakini nilianzaje kucheza? Unajua kila mwalimu anakuja na falsafa zake. Lakini mwanzo mwalimu alikuwa kama anaona bado unajua kukariri.
Hajakuamini.
Lakini kipindi kile huwezi kumweka Omar Hussein nje.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Omari maana mashabiki hawakubali.
Kwanza hata mashabiki hawakubali.
Mimi alionipa nafasi Omari ndio alinipa nafasi.
Omar Hussein. Kevin Keegan.
Kevin Keegan. Alinipa nafasi kwa namna gani Omari? Ananisikiza nafikiri sasa hivi yuko na yeye uwanjani. Omari alinipa nafasi namna gani? Omari aliambiwa na mwalimu, cheza namba 11 leo. Cheza namba 11 leo.
Namba 11.
9 Makumbi, 10 Abeid Mziba. Wewe cheza namba 11. Leo ucheze kwa sababu mchezo wote wafungaji. Omari kwa sababu kipindi kile ndio yuko on top.
Star.
Akasema hapo mimi siwezi kucheza. Kwa hiyo Omari akakasirika kutokana na yale mazingira kwamba leo kwa nini acheze namba 11? Omari akakasirika, akachukua begi lake na nini, akawasha gari, akaondoka. Tunacheza na Majimaji mechi ya fungua dimba Dar es Salaam. Kingi Mputa ndo anaaga.
Maji maji mwaka 82 hiyo sasa.
Kingi Mputa anaaga, anasema aje? Nataka nije nifunge Yanga. Hat-trick.
Goli tatu.
Napiga mimi. Napiga mimi mbili, moja napiga Moshi Majungu.
Hapo alimchumila yuko pembeni.
Alimtumia yuko pembeni lakini achezi, yuko reserve.
Hussein Idi.
Anacheza. Yuko wingi moja wapo, Saidi wingi moja wapo wingi. Juma Kampala anakuja kucheza wingi ya kushoto sasa. Saidi wingi ya kulia, wingi ya kushoto. Kwa tumecheza karibuni wote pale. Tumeondoa Moshi Majungu.
Golini nani?
Golini Kinye.
Hamis Kinya.
Tatu Amasha, mbili Bana. Akasema kumbe bwana kijana na anaweza.
Anaweza.
Basi kuanzia hapo nikawa top scorer wa klabu na ubingwa na timu ya taifa na Taifa Cup Mwanza, mimi mfungaji bora wa mashindano na nimechukulia Mzizima kombe la Taifa Cup. Kwa hiyo nilifanikiwa sana kwa kipindi, nilifanikiwa sana karibu Yanga, Simba, labda kwa timu ya taifa ndio tulikuwa, kwa sababu tunakutana na vigogo na wanapangiwa na Egypt.
Sasa hiyo ndo wahenga utawakumbusha kwamba kuanzia Yanga fulani ilikuwa ya miaka 5 mfululizo kwamba panga pangua lineup yao haibadiliki. Ndio hiyo ama ndio ipi? Hebu tukumbushe.
Kinye Bana marehemu Mungu amweke mahali pema. Ahmed Thabit Amashi Jogoo katikati.
Katikati hapo.
Giraffe. Kitaja Giraffe unamjua nani? Alan Shomari.
Makwanja.
Alikuwa anaitwa Giraffe Kwa sababu mzungu Mjerumani kwa mtu kwa sababu ya urefu wake.
Na alikuwa na sifa akosi penalti.
6 Marehemu General.
Kambi.
Angalia kuna vimo hivyo.
Hamna mtu mfupi hapo.
Angalia vimo hivyo. 6 General. 7 Hussein. 8 Charles Boniface Mkwasa Master. Master kweli.
Mipira yote ya juu anaitendea haki kwanza, lazima adondoshe kifuani.
Hatari. Master kweli.
Nywele zake kati ya afro kidogo.
9 mimi. 10 Matumbo. 11 Marcel. Ubaki salama, ubaki salama.
Idadi kubwa ya mabao ambayo mlioifunga Simba katika kikosi hicho ni mwisho goli ngapi zilikuwa?
3.
3.
Pia kuwafunga goli
Mpaka leo mnabaki, lakini mna deni, wao ndio wanawafunga nyingi zaidi.
Lakini tumewafunga sisi nyingi hizo 3 3. 3 2 3 2 3 2 3 tumewafunga nyingi. Kuna wakati tulikuwa tunakwenda tunawaonea imani. Jamani, leo tunaona kuna siku nishasema leo mimi nitawafunga Simba kwenye mfanyakazi. Kweli nikawafunga.
Miaka hiyo ni miaka 5 mfululizo.
Mfululizo. Tuko vizuri. Nilipata bahati miongoni katika kuwa wafungaji katika klabu ya Yanga. Sasa kuna baadhi ya magoli, kuna baadhi ya mechi zingine zilikuwa ni ngumu sana. Kuna mechi zingine kwa zitabiriki kabisa. Leo inakuwaje leo? Leo inakuwaje leo? Lakini kwa bahati nzuri natokea mimi nafunga goli. Sasa siku ya kwanza leo inakuwaje? Nikafunga goli. Baada ya pili leo inakuwaje? Nafunga goli. Akatokea mwenzangu mmoja Isiaka Hassan Chuku. Akasema bwana wewe mbona magoli yako kama tekero tekero, tunakuwa tuyaelewi. Mimi nikasema taelewa tu. Lakini si hapo mazoezini klabuni, unajua pale klabu zamani tukishamaliza mechi kama vile Jumamosi, Jumapili tunapumzika, Jumatatu tunakutana wote wachezaji mazoezini. Sasa wanachama, wapenzi wakiangalia mazoezi. Katika mazoezi nilifunga goli linalofanana na mechi ya goli ambalo nilifunga kwenye mchezo. Akatokea mtu mmoja sasa hivi ni marehemu Pwago, akasema Tekero. Kwa hiyo baada ya kusema Tekero, uwanja mzima ule Jangwani katika mazoezi wakanipachika Tekero kuanzia siku hiyo hiyo. Na ni kweli nilikuwa Tekero kweli, kwa sababu nilikuwa nikifunga goli haliwezi kurudi. Nilikuwa na bahati sana ya kufunga goli moja halirudi, na wenzangu wakawa wamejenga imani kwamba bwana, tufanyeni kila njia hapa tumpatie Tekero nafasi. Tukimtengeneza ni Tekero nafasi, akipata goli hapa lirudi. Nilifanikiwa kwenye hilo.
Hebu tukumbushe bao mojawapo uliowahi kufunga labda katika mchezo mgumu, hususan katika michezo ambayo labda Yanga wanacheza na Simba na hata enzi zile Pamba, Majimaji na kadhalika.
Goli nalikumbuka vizuri kabisa ni goli ambalo nilifunga Yanga na Simba mwaka 89. Tumetoka Songea nikiwa mimi naumwa nimechanika nyama. Center forward wa timu alikuwa ni kijana mmoja alipita Yanga kwa muda kama mwaka mmoja, anaitwa Mohamed Kiboroga. Anaitwa Mohamed Kiboroga, kitu kama hicho.
Mohamed Kiboroga.
Kama hicho.
Alikuwa anacheza namba 9 huko.
Anacheza namba 9. Sasa alitoka klabu gani? Alikuwa ni bwana mdogo ndo anakuja anainukia. Mimi wakati huo nilikuwa ni mgoli, lakini nilikuwa nafanya training ya peke yangu, special training. Wenzangu wanafanya mazoezi, lakini mimi nikasema mimi ile mechi nitacheza hata dakika 2. Kwa sababu nilikuwa najua udhaifu wa mabeki. Kwa sababu mabeki nilikuwa najua. Kina Rafael Paul, kina nani, kina Juma Limonga, Omar Twa Hamidu na kadhalika. Lakini mimi nikamwambia mwalimu wangu, mwalimu, mimi katika mechi zote hizi nitaomba mechi ya Simba nipe dakika 10. Mwalimu akasema hapana baby, wewe unaumwa. Unaumwa wewe tulia. Akasema hapana, nitacheza tu. Tulikuwa tumejitayarisha na game, baada ya kujitayarisha na game, ile game ndio ambayo Edward Chumila anakanyagwa na marehemu Kabunda.
Naam.
Mimi nakwenda kumwambia Aswile kijana mmemuumiza sana. Yaani mimi namtetea
Edward Chumila.
Ameumia sana bwana, mmemuumiza sana. Aswile akanijibu, sasa unataka sisi tufungwe? Nikamwambia hapana, sina maana hiyo. Kabunda basi mwachie bwana tufungwe sisi bwana. Nikamwambia sio hivyo. Wewe mimi nikwambia tumemuumiza sana. Kwa hiyo baada ile mechi, baada ya Edward Chumila kufunga goli, marehemu Issa Sumani akasawazisha, mimi nikaingia kipindi. Mimi ile mechi niliingia kipindi cha pili, bado dakika 10 mpira kuisha.
Nakumbuka na bandeji yako ulifunga kwenye paja.
Bwana mdogo Mohamed Kiboroga, tulikuwa tunamuona tumekaa nje pale. Mbona anapoteza nafasi nyingi sana? Watu kaambia mwalimu, mimi naomba dakika 10 tu. Na kweli mwalimu akanipa zile dakika 10 ambazo zilikuwa zimebaki. Mwalimu akaniambia sasa hivi tunaweza.
Wakati huo kocha nani Yanga Afrika?
Kocha alikuwa ni Mwinda Ramadhani. Mimi nilipoingia dakika 10 tu zile za mwanzo, mpira wa kwanza kuupata kona. Napiga bao.
Napiga mwamba, mpira unarudi, watu wanatapika huko. Tekero. Mpira wa pili kupata nafunga goli la pili. Bado kabla dakika 2 kuisha. Mchezo mwingine ambao naukumbuka mimi vizuri ni mchezo ambao ulikuwa Songea. Ule mchezo wa Songea hasa nilikuwa kama una siasa ndani ya wachezaji. Maji Maji na Yanga. Maji Maji anatakiwa atoe draw, iko kwenye uwanja wake, achukue ubingwa au bingwa wa Tanzania bara. Na sisi tunahitaji tushinde tu. Na Maji Maji wakati ana timu nzuri, ana Mwando Mdeve, ana Kevin Mrope, ana Celestine Sikinde Mbunga, ana Madaraka Selemani, ana Peter Tino, quad line. Kina Peter Muhina, lakini na sisi huku mbele niko mimi nacheza strike, mimi nacheza na Edgar Fongo. Edgar Fongo ndio kipindi hicho anakuja, mimi nampokea, ana mwaka mmoja, ana miaka miwili sasa, anakuja mwaka wa pili. Mimi nampokea. Wingi wangu Abubakar Salum, midfield yangu Athmani Abdalla, namba 6 yangu Isa Maremu Mgaya, 4 na 5 Rashidi Chama, Alan Shomari. Ken Mkapa, Lawrence Mwalusako. Unaona nilikuwa tumechanganya, lakini tukasema hapana, lazima tutoke na ubingwa. Lakini wakati huo tulikuwa tumetoka Dar es Salaam huku, tuna matatizo. Tulikuwa na matatizo kidogo ya posho posho zetu.
Ya kifedha.
Tukaomba jamani, tunaomba basi mtupe posho zetu na nini. Marehemu Patu yule Muhindi akasema mimi nitamaliza, tutapewa, lakini tukapewa masharti. Mnakwenda Songea mkifungo. Unajua Yanga huwa wakiamwaga jambo lao ambalo linawakwaza huwa hawana break. Sisi tuliambiwa hivyo, kama mnakwenda Songea na matatizo yetu tumekwisha malizieni, mkikosa ubingwa Songea, basi Wasongea abaki Songea, wa Morogoro abaki Morogoro, wa Kigoma pande reli arudi Kigoma.
Kigoma.
Marehemu Mzee Abdalla Mwamba anatuambia sisi, kaambia jamaa, mbona mechi yenyewe ile hize tu.
Na wakati huo rekodi zinaonyesha Yanga huwa hajamfunga Majimaji Songea.
Ni kweli.
Yeah.
Mimi ndio nilikuwa mchezaji wa kwanza kwanza kuweka story ya Yanga kuchukulia ubingwa nje ya Dar es Salaam mimi. Ambayo rekodi yangu imekuja kuvunjwa na Jerryson Tegete baada ya miaka kama 20 na kitu Kupita miaka kama 20 na kitu.
Kupita.
Tekero wa Majimaji. Yule Tekero wa Majimaji, kamati ya ufundi ya Majimaji.
Yeah.
Na hiyo tulikuta Songea kwamba leo wewe Nemes akikushika kichwa tu leo wewe ufungi, wewe umeshaanza kufunga magoli yako ya vichwa, leo tufungi leo. Na kweli tumefanya warm up, tumemaliza, tumekuja kwenye kusalimiana wachezaji, kupeana mikono. Wakati tunapeana mikono, mimi sijui kinachoendelea, lakini Nemes nimshikia tu, Nemes akichukua kichwa changu, akichezea nywele zangu, kwa maana akanishika namna hiyo.
Kakushika namna hii.
Kwa maana nikasikia uwanja mzima ukitapika, unasikia ilikuwa kwa Songea kwanza, sio Yanga kwanza. Ilikuwa ni Songea kwanza.
Wana kampeni ile ya kimkoa, lazima ufungwe.
Na kampeni manake mzee Gama mwenyewe alitukatalia mpaka gari za kutoka airport kuja hotelini na bomba mbili. Alikataa.
Mechi naikumbuka sababu ilikuwa mechi ambayo yani Yanga walivyotufunga ndio wamepata nani, ndio walichukua ubingwa. Na sisi mechi ile unajua tena wazee wa Songea wale wakiamua, walikuwa hatari. Ile mechi ilikuwa kweli, kabla mechi kumwahi kumshika Mziba au Tekero kama kwa mujibu unavyoambiwa, lakini kweli afu naye ndo akaja akafunga. Kusema kweli Mziba naye kidogo naye alikuwa mjanja mjanja kidogo, unajua yule, unajua tena watu wazima wale walikuwa wajanja wajanja, kwa sababu kusema kweli Mziba alikuwa akikwambia kitu kama anaweza kusema kesho mimi nafunga hapa, hujua atafunga. Sio kweli mtu ambaye kusema kweli, sababu hata katika taifa mimi nilikuwa nalala naye sana chumba kimoja, kiasi ambacho yani anaweza kukwambia bwana, kesho tunacheza mechi ya kesho, basi kesho mimi nitapiga goli mbili za kichwa sehemu hii, goli moja.
Lakini baada ya ushindi sasa usiku Gama akazima umeme, akatoa amri akazima umeme, tukabaki sherehe yetu ikawa iko gizani. Nakumbuka na
Ile sherehe ya ubingwa sasa mmechukulia Songea ikawa imeishia hapo.
sherehe ya ubingwa Songea tulikwenda na ndege, lakini tulirudi na basi. Tulipanda basi la Binklebo, ile line ndio ilikuwa inaenda inapiga kile kama nyuki ile panda ile line.
Leyland. Yeah.
Tulikuja tukishangiliwa kuanzia Songea mpaka Dar es Salaam. Walikuwa wanapokezana watu wa mikoa. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam uliotupokelea Chalinze sasa.
Yeah.
Wale watu wa Morogoro waliotupokelea karibu na Mikumi huko.
Kwa hiyo kila mkoa tulikuwa tunapokelewa kutokana na jinsi tunavyoingia kwenye mkoa wao.
Hiyo mwaka 87. Na bila shaka hayo ndo mabao mawili yaliyokufanya wewe uthibitishwe kabisa kuitwa Tekelo.
Yeah.